Hii ndiyo namna ambayo unaweza ukafanya ili kubadilisha mtazamo wako au kuwekeza ndani yako kupitia kujisomea kitabu. Jambo la kwanza, hakikisha unachagua eneo unapotaka kuwa bora. Je, ni biashara, fedha, mahusiano, maono au kitu kingine? Basi hakikisha unaligundua hilo eneo na unaanza kulishughulikia mara moja. Jambo la pili, hakikisha unatafuta kitabu husika kinachozungumzia eneo hilo. Usichukue kitabu chochote, hakikisha unapata kitabu ambacho kitazungumzia eneo husika unapotaka kujiboresha. Jambo la tatu, tenga muda wa kusoma ambapo akili yako itakuwa imetulia na itaweza kuchukua na kujifunza kile ambacho unataka kukiingiza ndani yako. Kwa hiyo tenga muda mzuri ambapo utaweza kujisomea vizuri. Wakati ukisoma, hakikisha unaandika kwa ufupi kile ambacho umekielewa, yaani andika nukuu fupi fupi ambazo zitakusaidia kukumbuka, yaani andika summary ya kile ambacho umeweza kujifunza. Na jambo la tano, fanya mara kwa mara, kwa sababu lengo la kusoma sio kusoma vitabu vingi sana, ila lengo la kusoma ni kuhakikisha kusoma inakuwa tabia yako ya kila siku. Kwa hiyo fanya mara kwa mara ili kujenga tabia yako. Alafu na jambo la sita, anza kutumia kile ulichokisoma kuboresha maisha yako bila kusubiri. Kile utakachokisoma na ukaona umekielewa, anza kukitumia kuboresha maisha yako mara moja bila kuchelewa. Alafu jambo la saba, fuatilia maendeleo yako. Hakikisha unaangalia, je, kile unachojifunza unakitumia kwenye maisha yako na maendeleo yako yakoje. Fanya hivyo, itakusaidia sana.